Nasema mume wangu amefariki?
Yaani wewe pigia mstari, maana hilo jibu sio swali uliouliza hapo.
Jamani. Sasa shemeji, kwa nini hujaniambia muda wote nimekutana wewe, mbona hukuniambia lakini? Yaani muda wote mimi nimekaa unaniambia mume wangu anaendelea vizuri kweli, alafu sasa hivi mnakuja kuniambia mume wangu amefariki. Sasa shemeji, huyu hospitali kule alikuwa anafanya nini muda wote huo?
Sasa huyu analia nini?
Huyu analia kweli? Huyu analia kweli? Hicho kibanda alichokiona.
Ah, ile White House kumbe ndio maana nalilia, maana ile White House ujue kama nani vile, kama ikulu ya Marekani. Sasa wewe bwana, sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule bwana kesha kufa. Na mila na desturi zetu na katika kabila letu sisi jinsi ilivyo, wewe hapo inatakiwa ulisiwe. Sasa inategemea utalisiwa na nani, kati ya mimi kibonge mwepesi mtu mbadi aka midevu au huyu bwana Nguruka shehe, sijui uko tayari?
Yaani huyu lazima nikubali. Ndio maana namletea mapozi. Mimi si shamwanzaga.
Alafu huyu anajifanyaga kimbilio lake dada yule. Sasa ngoja tukwambie kitu, yule mtoto wa kike tu, sisi ndo wanamume ndo tuna kauli ya mwisho hapa.
Hata katika ile karatasi ya ulisi wa baba sema kabisa yeye hayupo.
Hayumo.
Mwanamke hataki kuolewa kwa kuna nazi.
Sasa ingekuwa angepoteza mali zile. Sisi tutalinda mali.
Mchongo msibani. Mchongo msibani.
Umekosea tena, umekosea sana.
Basi sawa.
Haiwezekani ukae leo kutwa tangu asubuhi mpaka sasa hivi ushindwe hata kunipigia simu kujua mimi na hali gani au nataka nini.
Basi sawa mama, nilikuwa naona ndani umelala unapumzika. Lakini bora umeniambia ukweli mama, nisamehe, niwe radhi mimi.
Odi.
Nisamehe sana.
Nimekusamehe, ndio maana nimeongea.
Nashukuru.
Odi.
Niwe radhi.
Odi.
Karibu.
Karibu sana mama.
Salamu alaykum.
Salama, karibu.
Ah, ah, bibi huyo.
Karibu.
Oh, salama za siku.
Kwema. Alhamdulillah, vipi wewe?
Ah, salama tu.
Sawa.
Marahaba.
Adimu. Manake wewe ukiondoka uwagi, ukirudi hata utoi taarifa. Yaani ghafla tu.
Ah, ndo maisha, kuna ndugu zako wengine na wajukuu wengine, inabidi niende nikawatembelee. Nilikuwa kidogo nimesafiri, nimeenda hapo Zambia, lakini sasa hivi nitakuwepo kidogo.
Anaingia kimya kimya anatoka kimya kimya.
Ah, sawa. Nashukuru nimekukuta bwana leo, nimefurahi.
Kwa hiyo leo nashinda hapa, napika chakula ili tufutari wote, tubadilishane mawazo inshallah.
Basi sawa, haina shida. Haya.
Haya basi, kidogo niko jikoni eh?
Tena leo nina hamu kweli ya kula chakula utakachopika.
Hamna shida, karibu sana, kila kitu kipo.
Haya. Haya. Sawa.
Vipi, salama lakini?
Mimi namshukuru Mungu nitokako huko heri kiafya. Lakini kuna matatizo kidogo.
Kuna matatizo kivipi?
Unajua kuna vitu mimi navikosa Faza katika ndoa yangu.
Kwa mfano labda akitoka kuagi, kwa mfano inawezekana muda mwingine labda kufuli nguo, chakula kwa kuweka wakati, au kuna shida gani?
Hapana.
Matatizo yako mengi.
Hapana.
Eh?
Hivyo vyote anavifanya isipokuwa kuna kitu hichi kimoja ndio nakikosa.
Sema usiogope. Hebu tuwe marafiki mimi na wewe. Tutoe ukwe, tutoe ubaba na mwana, tuzungumze kama marafiki, tuzungumze kama marafiki. Usiniogope, niambie. Kuna shida gani? Mambo gani anafanya? Anakusumbua, upate tendo la ndoa? Upate starehe ya ndoa?
Haswa hilo ndio kubwa ambalo limenileta hapa.
Funguka. Pole sana. Pole sana. Lakini tunaomba radhi kwa niaba ya upumbavu wake. Tunaomba radhi sana. Pole sana baba. Wewe ni muungwana sana. Lakini
Sipo hapa kwa ajili ya mapenzi. Ni shinikizo tu la wazazi. Mimi nakupenda wewe James.
Unajua Najma, binadamu wengi wapo tofauti. Nimeteseka, nimeumia, yote hayo kwa ajili yako. Sawa, imagine basi mwanzo ukuwa sio mke wa mtu na yote yakanitokea hayo. Je, sasa hivi wewe ni mke wa mtu, itakuwaje?
Najua James, nisamehe pia kwa hilo, lakini kwa sasa sitoruhusu lolote litokee, iwe kwa upande wako au kwa upande wangu. Naomba James, hata ukisema tutoroke leo, niko radhi. Nakupenda.
Heshimu sana ulichokipata na kishike ambacho umeshika, usije ukafanya wala kuja ukaumiza moyo wa mtu na hisia zake. Tambua yule ni mmeo. Tafadhali Najma, mimi naomba tu umpende.
MCHONGO msibani. MCHONGO msibani. Binadamu
Oya mjomba. Mjomba.
Nakusikia.
Muda unaenda tu, tumekaa hapa kama mwezi wa Ramadhani tunasubiri futari. Alafu sasa kama tunasubiri sehemu ambayo tunasubiri kufutulishwa. Au katika shughuli tushanawisha mikono alafu chakula chenyewe hakipo. Fanya haraka ule msiba. Sasa kila siku kila muda yupo hospitali, siku ya ngapi leo? 3 day, siku ya tatu wazungu wanasema. Aje azikwe, sio Waislamu mjomba. Kama ingekuwa kakato mapanga mjomba, juzi tunaenda kuzika na mibuto juu tunabuta nzi. Ngwaira ngwaira ngwaira. Nini bwana? Fanya haraka tu huyu kila kitu kijulikane.
Naomba mnisikize kwa makini. Nyinyi hapo ni watoto wabaya sana. Wewe na mwenzako hapa.
Ndio mjomba.
Napenda niwaambie kitu kimoja. Enzi za wazazi wenu walikuwa ni wapole sana, walikuwa wakarimu. Lakini baada tu ya kuondoka wazazi wenu, haya mambo ndio yakaanza. Sasa naomba niwaambie kitu ambacho msichokijua. Wewe hapo na huyu hapo sio watoto wa baba yao na Hawa. Kwa hiyo nyinyi hapa hamna urithi.
hatuna, tuko tayari kutaka mali ya mtu kwa nguvu, baada ya kutafuta chako kwa jasho lako. Leo ndugu, roho zimewatoka kwa mali zangu,
Baba karibu.
Asante. Asante.
visa manyanyaso katika nyumba, uongo, fitina, lawama, kisa mali. Leo nimerudi.
Sasa ni huruma tu peke yake ndio itakayofanya nyinyi muendelee kukaa hapa. Mimi namwachia uhuru huyu hapa. Yeye ndio wa kuongea na yeye ndio wa kufanya kila kitu na maamuzi yote ya hii nyumba.
Sawa mjomba, kwa kunikaribisha. Yote yaliyotokea kwenu ndugu zangu na yote mlionifanyia, sio mimi tu, Hata kwa huyu mke wangu, mimi habari zako ninazo na kila kitu nakijua. Kama mimi ni kaka yako, inafikiaje hatua unakwenda unamtongoza shemeji yako? Yaani mimi siamini kama huko nje kote ulikotoka umekosa kukutana na wanawake wazuri. Yaani umekosa mwanamke mpaka unakuja unamtongoza shemeji yako. Umekosa nini wewe? Tatizo lako nini? Sina kuuliza wewe.
Sikiliza nikwambie brother. Kama yeye kaja kukwambia, ngoja mimi nikwambie ukweli.
Aha.
Mwanamke wako alikuwa na tabia mbaya mkeo. Mimi mkeo kaja kunitongoza mara hizi. Mara mbili, wazungu wanasema mara tu.
Mbili.
Mara mbili. Siku ya kwanza kanikuta hapa. Umeona hapo? Mimi nimelala zangu, nimelala kifo cha mende. Chali, kifo cha mende, si unakijua? Chali. Katoka hapo kwa kwala kwa kwala kwa kwala. Nakwambia yani kaka shemeji kanivalia nguo hiyo. Hii gagulo. Gagulo jepesi jeupe. Mimi nimelala hapa, nimelala zile ile mipigo ya nyau mwizi ile. Nimefumba macho kila ananiona. Namuona. Basi nakwambia namuona hapa anahangaika mara kakatia huku mara kakatika huku. Ah, wewe shemeji vipi, ngoja nikaushe. Namwangalia kwa mbali namuona. Mara katafuta meza, meza haipo. Mimi naangalia hapa najua bali ni nyimbo. Nikilewa napanda juu ya meza. Kumbe hapana. Kapanda hapa juu ya kochi. Alipanda hapa basi kafanya hivi. Alifanya ndii kalenga hapa. Tumboni kanidondokea wacha. Haki ya Mungu kijacho changu chote kimeharibika. Haki ya Mungu nakwambia kanilenga hapa tumboni. Mimba yote imetoka. Nikamwambia shemeji ana mitindo gani wewe unanifanyia hivi? Ukisema unahama katika nyumba hii. Nikaona fresh tu baridi. Nyimbo ya Fidikiu. Mezangu nikapotezea huyo kaondoka. Siku ya pili kanifuata jikoni. Kanikuta mimi jikoni. Nakwambia kavaa kanga moja kama nyimbo ya Msaga Sumu. Huyu shemeji kavaa kanga moja vipi? Unanitega shemeji. Ila sijamwambia. Nikakausha nikajifanya sioni. Kaja pale pale. Kila nikimwambia vipi uone kafanya hivi. Uone. Haki ya Mungu shemeji, uvumilivu ulishindwa kunipa. Yaani uvumilivu kaka ulishindwa. Nikaona shemeji kanionyesha vitu adimu adimu, yani si chapati za Zuchu.
Wewe. Yaani mimi nakujua vizuri tabia yako. Yaani nakujua A to Z na kila kitu najua kutoka kwako. Nimeishi na wewe muda mrefu na najua vingi. Usiniongelee ujinga wako huo. Yule namjua na yeye ni mke wangu. Niko naye kwa muda mrefu. Najua tabia yake A to Z. Usinidanganye ukaniongelea uongo wako. Na huo upuuzi wako usiniletee. Hiyo tabia nataka ikome. Na kuanzia leo isijirudie. Wewe ni ndugu yangu. Tuishi kwa amani. Yule ni shemeji yako. Muheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Ili tuishi kwa amani. Usitafute matatizo. Nitakuja nikufanye kitu kibaya ujutie kwenye maisha yako. Tuishi kwa amani.
Mimi na udugu naye. Baba huyu na yeye. Wewe sisi weusi. Huyu jamaa mweupe.
Anasemaje kakako? Mwanangu akuchovya.
Amtongoza demu wake.
Sema nini kaka? Wewe kaza utampata. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wewe shikilia bomba uliposhika shikilia.
Ameni mwanangu nashikilia bomba eh?
Shikilia bomba kaka. Japo sio nakwambia kushikilia bomba kutoka Tandika mpaka Chanika ni mbali. Lakini unashikilia hivyo hivyo bomba kaka.
Afu mwanamke mimi namshangaa. Hivi mwanamke huyu karakabo huyu au? Mgumu mgumu mgumu. Atongozeki. Kaka kangu kampata wapi? Eti kakangu amekosea. Po, nisije kumzaa mtoto kama hili mimi na udugu na huyu bwana.
Nipo ndani.
Poa. Ila hii nyumba inauzwa.
Hii kaka hii.
Hii inauzwa.
Sasa mpaka tuiuze hii. Lazima yule bwana aende yule, si unajua? Mambo ya kuchovya yule kaka.
Sio ndugu yetu.
Hata kwa ndugu yetu bwana, sisi Afrikasti bwana, mambo ya kuchovya nini?
Ai mwanangu wewe umefanya tupaki.
Ni bidani. Bidani tunatulia SBIG.
Kweli eh?
Ndani.
Amejitumia upe mweupe ile kwa kupiga mibao ile. Mibanzi ile mpwe. Chali. Mivili ya damu tena. Kesho watu wanakuambia wewe una love bite. Ngoja naondoke huyu mwanamke nitamtongoza masaa 24 na atanikubali. Kwanza dalili zote anazo za kunikubali. Nishaanza kumpa sumu tayari, nishamwambia nyumba yetu na nyumba hii inauzwa. Anamwingilia na gea sasa hivi, mwambia oya, nyumba ikiuzwa mwanangu. Dalali mimi afu ile ya dalali nakupa wewe, hela yangu nakupa wewe. Yule mbona achuchumaa tu Mungu ana kivuliwa nguo? Achuchumaa yule anachuchumaa msimamo tu. Wanawake wengine wa kibongo bongo hao bila kumtongoza mara nyingi nyingi.
Mmefanya mambo mengi sana kwa ajili ya kunichafua mimi pamoja na mke wangu, na hadi kufikia hatua ya kwamba nyinyi mnataka kuniua mimi ili mpate mali za urithi. Ni sawa kwa yote mliyofanya, lakini mimi kama kaka katika hii familia sina kinyongo na nyinyi wala sina bifu na nyinyi. Naishi na nyinyi kama ndugu zangu. Wazazi wetu wametulea vizuri na katika maadili mazuri, na wametufundisha mambo mengi sana, na wametulea kwa upendo na amani. Na vivyo hivyo ndiyo mimi natakiwa niishi na nyinyi kwa upendo na amani. Sijali yote mlionifanyia.
Yaani wana roho mbaya sana. Hawa sio kukutengenezea we njama ufe kaka. Yaani hawa ni kama gunia la misumari wasiobebeka watoto wao.
Mimi binafsi kwa moyo mmoja na moyo mkunjufu nimewasamehe kwa yote mlionifanyia. Lakini mke wangu naye ana la kwake la kuongea. Nampa nafasi, kama atawasamehe ni yeye, lakini kama hajawasamehe pia ni yeye. Mke wangu Amani, hebu jaribu kuongea chochote.
Mume wangu mimi kama ulivyoongea tu. Siwezi kukupinga hata kidogo.
Ndio.
Kama umewasamehe, mimi moyo wangu pia ni mweupe.
Safi. Safi.